Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imetupilia mbali ombi la upande wa utetezi la kutaka mwandishi wa habari za uchunguzi Erick Kabendera kwenda kuuaga mwili wa mama yake mzazi Verdiana Mujwahuzi kesho Ijumaa saa 6 mchana katika Kanisa Katoliki la Chang'ombe. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu Janet Mtega na kueleza kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi juu ya maombi hayo kwa sababu kesi hiyo ni ya kuhujumu uchumi na hakuna ruksa ya kukata rufaa ya uamuzi huo.
Mapema asubuhi katika viunga vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya kutajwa kwa kesi inayomkabili Erick Kabendera, watu wengi wakaonekana eneo hili. Ndani ya chumba cha mahakama kikiwa kimefurika watu mbalimbali ambao ni raia wa Tanzania na hata wawakilishi wa mataifa tofauti, ndipo kwa mara ya kwanza anaonekana Kabendera tangu kutokea kifo cha mama yake mzazi Disemba 31. Akiwa ndani ya chumba cha mahakama mara kadhaa alionekana kushindwa kuzuia hisia zake na kuangukwa na machozi, huku wakili wake Jebra Kambole akionekana kushauriana naye jambo mara kwa mara. Kambole aliiomba mahakama kumruhusu Kabendera akiwa chini ya ulinzi kuhudhuria mazishi ama ibada ya mwisho mama yake mzazi, akinukuu, hiyo ni haki ya faragha inayoainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakili Kambole akaendelea kudai kwamba uhusiano marehemu na mshtakiwa ni mama mzazi na mtoto, na ndiye alikuwa na jukumu la kumtibu, hivyo ni vyema akamzika, kwani mama ni mmoja tu na ni tukio la mara moja. Wakipinga hoja za upande wa utetezi, upande wa jamhuri ukiwasilishwa na wakili mwandamizi Wankyo Simon amedai mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi hiyo na ipo kwa DPP ambaye bado hajatoa hati ya kuipa mahakama mamlaka kusikiliza shauri hilo. Wankyo amedai upande wa jamhuri unatoa pole kwa mshtakiwa kwa swala hilo ni la kibinadamu, lakini pia sio mahabusu wa kwanza kupata msiba akiwa gerezani na maombi hayo yameletwa wakati usio sahihi. Baada ya uamuzi huo, hakimu Mtega ameahirisha shauri hilo hadi Januari 13 ya mwaka huu ambapo litakuja kwa ajili ya kutajwa na mshtakiwa amerudishwa tena mahabusu. Nje ya mahakama, ndugu wa Kabendera wakashindwa kuzuia hisia zao na kujikuta wakibubujikwa na machozi kutokana na ndugu yao kuzuia kupata fursa ya kushiriki kutoa heshima ya mwisho kwa mama yake mzazi, huku wakili wake na akikiri kwamba hawana namna bali kubaliana na uamuzi wa mahakama.
Haya ni maombi madogo sana ambayo yanahusiana na movement au kumtoa mshtakiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wala sio kwamba ametenda au hajatenda wala ushahidi wowote, lakini mahakama imeona kwamba haina mamlaka ya kutoa hiyo amri ya kumruhusu Eric akamzike mama yake, na sisi kimsingi hatujakubaliana na huo uamuzi na tutachukua hatua za kisheria kudili na huo uamuzi.